Moja.
Sikiliza basi, tunachokiangalia
Basi mwambie Faisal anatokea Mtwara. Mwambie Faisal anatokea Mtwara. Basi.
nisikilize. Wale mabwana uwezo wao unalingana.
Kaka, uwezo hauwezi kulingana bwana.
Unalingana.
Uwezo wao hauwezi kulingana, ila kila mtu anakuwa na impact katika timu.
Oya, umesikia nikwambie kitu? Ngoja, ngoja, ngoja.
Faisal anaonekana na magoli mengi kulingana na timu anayochezea. Huyo Mudathir, Yanga na Azam,
Kwani Yanga na Azam ipi bora?
Yanga.
Yanga ni bora.
Kwa hiyo manake Mudathir angekuwa na magoli mengi kushinda Faisal.
Ni kweli, kwa sababu Mudathir anacheza katika kundi la wanaojua wengi, yaani wanaojua wako wengi.
Brother.
Ndio maana ukiangalia hata namba za magoli wa Yanga ni viungo wote wa Yanga wana magoli kuanzia 7 na kuendelea.
Umesikia ndugu mwandishi?
Sawa.
Mimi naomba huu mjadala ni ukatishe. Umeona hii hapa nembo yao? Hii daima mbele nyuma mwiko. Hii imeondolewa, imewekwa sasa hivi. Mwanzo ilikuwa bishana mpaka huku.
Lakini wewe umekosa
Mimi siwezi
Yanga.
huku.
kubishana nao hawa. Siwezi kubishana nao.
Umekosa kuungana na wewe.
Sasa Mamelodi Sundowns
Hawa
Wa kuungana na wewe umekosa.
wanakuja kwa wenzako.
ngoja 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 tusikilize.
Sasa
Ngoja
Mamelodi wanakuja. Azam wamewashindwa. Mamelodi watawaweza katika dimba hili hili ambalo minara ya 5G ilikuwa inawekwa hapa.
Mpira unachezwa ndani ya uwanja na mpira ni dakika 90. Tuwaombee dua ndugu zetu katika hili wakutana na Mamelodi wawapige ili wasogee mbele waende nusu finali.
Yaani Yanga amfunge Mamelodi.
Tuwasikia kama hivyo wanajisikia raha.
hadi hapo
Inawezekana, si mpira, inawezekana. Lakini sasa kama nini ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
Kumfunga Mamelodi.
Sasa kumbe wewe hujui.
Nisikilize
Tumalizie hili. Ansi usiondoke, tumalizie hili.
bwana.
Mwacha siondoke.
Sawa, sawa.
Hapo nyuma kipindi Yanga anashinda na timu ndogo ndogo, uliambiwa Yanga ananunua mechi.
Ndio.
Lakini hii kubwa mbona kafungwa?
Leo kafungwa.
Kwa hiyo Yanga anunui mechi au ananunua kwa wadogo wadogo?
Leo kauza.
Mimi binafsi sijasema Yanga ananunua mechi. Mimi ninachojua tu Yanga anacheza na majini. Hilo ndio mimi nalijua.
Mashetani.
Yanga anacheza na
Majini ndio hilo niko nalijua, lakini kwamba ananunua mechi mimi sijui. Na huu mwezi
Kwa hiyo kwa maana hiyo wale wachezaji ni majini.
ndugu yetu, katika kitu cha kushukuru,
kuna majini yanachanganyika mule. Yaani kuna majini wewe hujui.
Basi shukrani.
Sasa hivi mwezi wa Ramadhani majini yamefungwa.
katika kitu cha kushukuru tumepoteza leo hii pointi 3 kwa Azam, lakini hatuna mechi nyingine ya ligi kuu dhidi ya kucheza na nani? Ya kuja kucheza na yeye mwenyewe. Kwa hiyo leo hii anatangaza leo hii tumempita pointi 4.
Na ndo alama zangu tatu. Na ndo alama zangu tatu zipo hapo.
Bwana, ngoja nikwambie kitu.
Muulize msimamo mpaka sasa hivi nimempita pointi ngapi? Na hizo pointi alizopunguza 3, wewe
Pointi 4.
Huyu bwana
nimekupita pointi
Pointi
anajipa
3 mpaka sasa hivi.
4.
matumaini. Yaani wewe huu mzunguko wa pili mimi niko hapa sawa. Huyu namtoboa sita huyu
Oa, hebu
Basi shukrani tu.
hapa.
tuzungumzie Al Ahly, tuzungumzie Al Ahly.
Tumalizie huu mjadala huu wa leo. Shukrani sana.
Asante sana.